Si kila kiongozi nyinyi ndio mtaamua? Si MCA mtachagua, mbunge mtachagua, gavana mtachagua, seneta mtachagua, si rais mtachagua? Mimi nawauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kazi? Kwa matusi ama kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Si nyinyi mlinipatia kazi? Si mimi nitakuja kusimama mbele yenu, nifanye mtihani, nifanye ya barabara, nifanye ya soko, nifanye ya stima, nifanye ya kusomesha watoto, nifanye ya matibabu? Si nyinyi ndio mtapitisha ama namna gani? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura yake? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya matusi? Si kila mtu atachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kandara? Ndio mimi nawaambia wale tunashindana na wao, wacheni matusi mingi, wacheni kiburi mingi, wacheni chuki mingi na mambo ya hasira. Nyinyi tafuteni sera, mkuje mueleze hao wananchi kazi yenu mmefanya ni gani, kazi yenu ya kufanya mbele ni gani, ajenda yenu ni gani, programu yenu ni gani, maono yenu ni gani. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize watu wa Kabati, watu wa Kabati, watu wa Kandara, ati mimi nawauliza, si mnajua kuna jamaa wanajaribu kushindana na sisi? Si mmewaona wale jamaa mkiwapima, wale jamaa mkiwapima, si watakuja hapa kwenu? Hakuna kitu watawaambia, watakuja hapa waseme Kasongo. That's all. Hakuna kitu kingine watasema. Sasa niwaambie, niwaulize, yani ile kazi kubwa sana hawa jamaa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ya Kasongo, ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Yani maono ya siku ya kesho they don't have, mpango ya kesho hawajui, mambo ya barabara hawajui, mambo ya soko hawajui, affordable housing hawana mpango, mambo ya kuunganisha stima hawajui. Ati kazi wako wanajua moja tu, matusi, majina, sijui one term, sijui must go. Sasa mimi nawaambia hawa jamaa, jipangeni vizuri my friend. Hawa wananchi si wajinga vile mnafikiria. Hawa wananchi sio vile mnafikiria. Hawa wananchi wanajua ni nani yako na agenda, ni nani yako na track record, ni nani yako na mpango, ni nani ni wa kazi, ni nani wa matusi. Ama namna gani watu wa Kandara? Kandara hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, ati kuna watu wanasema lazima niwaulize ruhusa ndio mimi nikuja hapa Kandara. Si nyinyi ndio mlinipatia kazi? Si nyinyi ndio wadosi wangu? Si kama kuna mtu naomba ruhusa ni nyinyi? Kwani iko mtu nitaenda kuomba ruhusa kwake? Ati kuna mtu anasema lazima nimpigie magoti, ati ndio nyinyi mnipigie kura. Hiyo siwezi kufanya, kupigia mwanaume magoti. Magoti ninapigia Mungu na kuomba kura ya wananchi na kupanga kazi, ndio wananchi waamue na kazi ile tutafanya. Murang'a hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema nipange kazi, nipange ya barabara, nijenge masoko, nijenge affordable housing, nijenge hostel, niunganishe stima, nipange elimu ya watoto, nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema nipange kazi, niendelee, tuendelee, tuendelee, tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Kabati, ati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Na Kandara mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawaambia wale jamaa, tafuteni sera my friend. Wacheni hasira mingi, wacheni kisirani mingi, wacheni kiburi mingi. Nyinyi tafuteni sera, mupange maono, mupange ajenda. Hawa wananchi wanataka kujua ajenda yenu ni gani, mpango yenu ni gani, ndio tushindane, hawa wananchi watuamue. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza hawa watu, simewasikiza? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia maono yao?
Mumechukia sera yao? Ati sera hawana, mpango hawana, ajenda hawana, maono hawana, hata akili. Sasa hiyo ni mambo gani? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu mimi niko na kazi kubwa kule Kangari na bado nitaenda mpaka Getura. Mimi nimefurahi kusimama mbele yenu, na mimi nataka niwahakikishie mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, mimi sitawasahau na nitawapanga vizuri, na ajenda yenu haitakwama mahali popote mpaka tuhakikishe ya kwamba Kandara imebadilika, Murang'a imebadilika na Kenya imebadilika. That is my commitment and that is what I want to tell you as the people of Kabati and the people of Kandara in this great county of Murang'a. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme asanteni sana kwa kunikaribisha. Niko hapa na mama wetu Alice Wahome atusalimie, ndio waziri wangu ambaye amepanga hii kazi yote ya mambo ya hapa. Na kabla ya Alice, ngoja, niko hapa na fireman, naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu jamaa ni fire si fire? Wapi salamu ya Profesa Kithure Kindiki?
Asante Mheshimiwa Rais. Kabati hoye! Kabati hoye! Kabati ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, yangu ni machache, niseme tu nimeshukuru. Hii soko itatusaidia. Tuko na wanabiashara zaidi ya 1,000, mama mboga, wachuuzi, watu ambao walikuwa wanafanya biashara kwa jua, kwa matope, kwa vumbi, sasa watakuwa wanafanya mahali kuko na vifaa vizuri. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo la pili, next year wakati rais anakuja kuomba kura ya two term, hii soko ndio itamtetea. Niguo kana tiguo? Si soko ndio itaongea? Si barabara anatujengea ndio itaongea? Si stima analeta ndio itaongea? Ndio wale wanashindana na sisi tuwaambie, kazi ndio inatetea kiongozi, sio matusi, sio madharau, sio kimbelembele, sio kujitangaza ati wewe ndiye kiongozi. Ni wananchi wanatangaza mtu kama kiongozi, sio wewe kujitangaza. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Si tulikuwa na Rais Mzee Jomo Kenyatta, rais wetu miaka 15. Si tulikuwa na Mzee Mwai Kibaki, rais wetu miaka 10. Si tulikuwa na Uhuru Kenyatta, rais wetu miaka 10. Hao wote ni viongozi kutoka sehemu ya mlima. Ni siku gani umesikia Mzee Kenyatta, Mzee Mwai Kibaki ama Uhuru Kenyatta akijitangaza ati yeye ndiye kiongozi wetu? Kuna siku walijitangaza? Si ni sisi tulisema ni wao? Si ni wananchi walisema? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ule anataka kuwa kiongozi atuonyeshe kazi ile ametufanyia. Mimi kama fireman, next year tukirudi hapa na rais, muniulize kama deputy rais, ni kitu gani umeshinikisha, umefuatilia kwa rais ikapatikana hapa Kandara na hapa Murang'a. Na wale wengine pia, kwa sababu hawajatoka mbinguni, wao sio malaika, wamekuwa viongozi. Wakifika hapa hata hao vile nitajieleza, hata hao wajieleze ni miradi gani walileta hapa. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya William Ruto, William Ruto, William Ruto.
Watu wa Kabati, hamjambo? Hamjambo? Wapi saruti? Wapi saruti ya rais? Wapi saruti ya rais? Mbori andũ aitũ, nĩ twĩkĩte wega nĩ kũrehe rais. Mwĩkuo Ngai mũtiakĩingĩha mũno haha mumĩrire inyuothe nĩguo, na tondũ nake nĩoka no nginya atige kaũndũ. Thoko nĩ twĩnayo rĩu, koguo nĩ ngũmũria kaũndũ nĩguo tũthiĩ hamwe. Nĩ mũmwendete rais? Hapa tunakuita Kabati. Kwa hii barabara hii ni mpaka pale ya Maragwa na Kandara, Maragwa na Kandara. Sasa naona vijana kuna ile haya ni sawa, kuna hii academy, Your Excellency, vijana, kwa sababu leo niko hapa, kuna academy hapa tunajenga. Hiyo academy tutamaliza, na kumekuwa na shida. Sawa sawa, hiyo ripoti nimeshapea rais na PS. Kwa hii shule hapa nyuma, Your Excellency, ambaye mutige tuiguane, this is informal settlement hapa, ile tunaitanga informal settlement. Hata drainage, kaitwarie maodo serious, hata drainage hapa ni shida. Kwa hivyo hiyo tunafikiria vile tutaisort. Ingine tuko na shule hapo karibu na academy tunajenga, tuko na shule ya Mukerenjo. Rais, hiyo kashule wamehangaika sana, wamehangaika sana na ile timu. Kwa hivyo ukisema kitu ndio wamalize malize, waongeze darasa moja mbili, watafurahi. Tena Your Excellency, they have already sent a borehole request kwa hiyo shule, wameitisha maji kwa hiyo shule yetu ya Mukerenjo. Your Excellency, sitaki niseme mengi, lakini vijana wale wanachapa soka, mpira, wako hapa, wako hapa, na ukiwapiga jeki watafurahia. Hawa wanaendanga mpaka national, wanaitwa Mukerenjo, Kabati na Kabati FC. Haya, sawa. Your Excellency, I don't want to say more. Ile kazi rais anafanya ni nyingi na mnajua, mumesikiliza akitembea tangu jana, tunamalizia Gatanga leo jioni. Na sisi tohege tokoro turi andu ki hii serikali tulichagua, hatuwezi kutukana rais na tugojee barabara. Hatuwezi kutukana rais ama naibu wake Kithure Kindiki, hiyo majina nyingi ati sijui Soprano anga what. Hatuna deputy president mwingine ambaye anatuconnect pia na anasaidia rais. Deputy president wito rais tunakuhakikishia ni Kithure Kindiki, na ire mosie itireke, ire mosie itireke okavi neguo. Kwa hivyo 100% hawa ni watu wako, Your Excellency, feel at home. Unaona tuko highway, wewe uwe unatembea tembea kuangalia miradi yako. Na haha kianda ile barabara ya Mutoho, Kagumoine, Gaichanjiru, Ndereine, rais, hiyo tayari umetupea. We confirm tu iendelee, iendelee, iko kwa program. Asanteni sana. Githe tutigekete wega.
Aya
Nindakena muno, asanteni sana.
basi,
Wapi two term ya rais? Wapi two term?
aya
Wapi two term?
sasa mumesema iko shule hapa inaitwa Mukerenjo. Mnataka nifanye kazi gani? Kiwanja. Aya, Wapi PS? Wewe PS simama hapo. Nimekuja na PS wa mambo ya viwanja. Huyu kijana anaitwa Elisha Mwangi. Huyu ndio PS wangu ya mambo ya sports. Sasa wewe PS, umesikia hiyo kiwanja ilikuwa na matatizo, mashindano kati ya kanisa na shule. Sasa tumeongea na askofu na hiyo shida tumetatua. Sasa wewe bwana PS, kuja maliza hiyo mambo ya kiwanja ya hawa vijana. Hawa vijana wanataka hiyo kiwanja iendelee, na ikiwezekana hiyo kiwanja iwe tayari ndani ya miezi 3, hawa watu wamalize hiyo kiwanja iendelee. Alafu mumesema pia iko teams mbili hapa, inaitwa nini? Kabati Youth, na ingine inaitwa nini? Na ingine inaitwa Kabati. Basi sikizeni, sikizeni nyinyi vijana, si namna hiyo? Si mimi niko area. Sasa mnafikiri mimi nikiwa area mambo itaenda kombo? Sasa nyinyi sikizeni. Sasa nyinyi vijana nasikia mnafanya bidii. Si hiyo kiwanja mnasema niwatengenezee? Si huyu Elijah Mwangi nimemwambia amalize. Lakini vile vile wakati tunapangana hapo, wewe Mwangi nitakupatia shilingi milioni 2 ukuje upatie hawa vijana wa Kabati FC na huyo mwingine. Si ndio? Nyinyi mnanielewa? Vile vile hiyo shule yenu, hiyo shule vile vile nataka tuongeze madarasa ya hiyo shule. Wewe Alice, mi nataka tuwajengee hiyo shule ya Mukerenjo. Hiyo shule ya Mukerenjo tuwaongezee madarasa 5. Mimi nitakupatia shilingi milioni 5 tukuje tumalize hiyo shule, watoto wa hapa wapate mahali ya kusoma vizuri. Neguo kana tiguo? Tuendelee namna hiyo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi, tuendelee, tuendelee. Hapa niko na Betty A sawa, aseme jambo dakika moja.
Asanti sana, asanti sana. Kabati oye! Kabati oye! Asanti sana Rais kwa kuja hapa siku ya leo. Tunashukuru sana kwa sababu ya maendeleo. Umetuletea soko na tunafurahia sana. Umeongea kuhusu Mukerenjo na tunafurahia uwanja wa vijana, the Sports Academy. Umeongea maneno ya vijana ya Kabati FC, hiyo tungeongea pia, lakini tunashukuru Rais juu waziri juu ameongelelea hayo. Mimi sitaki kuongea mengi Rais, lakini ninaweza omba ombi moja peke yake. Sisi kama watu wa Murang'a tunakaribisha local investors and multinational investors, lakini ombi yetu moja ni tu, wakija hapa kama hawa wa Del Monte waweke maslahi ya binadamu kwanza kabla ya mananasi. Tunaona vijana wetu wengi wakiuliwa hapa juu ya mananasi. Sisi tunaomba rais kwa heshima, tunashukuru na wanatupea kazi, lakini maslahi ya binadamu ikuje kabla ya maslahi ya mananasi. Nĩguo andũ a Kabati tũtige kũragĩrwo ciana manyita ici magatwara igoti-inĩ, matige kũmarĩithia ngui. Ya mwisho, rais, naibu wako ni mzuri sana na anafanya kazi vilivyo. Tulizunguka naye tukaenda Kangema, Kigumo, Maragua na Mathioya tukifanya empowerment. Hapa Kandara hakuweza kufanya empowerment. Akija hapa tutainua vikundi vya kina mama, tutainua vikundi vya watu wa bodaboda na tutainua vikundi vya vijana kama hiyo Kabati FC. So tunakuomba kwa heshima, naibu rais, hata hapa ukuje upange empowerment, tuinue vikundi na tutakushukuru. Monene tũgũkũnyitĩrĩra, tũnyitĩrĩrei mũthuri ũyũ, tuge tamu nĩ igĩrĩ, tũthiĩ tũmũtindĩkĩte, oka tũkamwamũkĩra na gĩtĩo. Andũ aitũ, ngwatanĩro itũ na thirikari nĩ ũtungata ũrĩa tũngĩheo, ti mĩario mĩingĩ. Tuoka twathondekerwo thoko nĩ twakinyũkia mbere, anake mathondekerwo kĩharo nĩ makinyũkia mbere. Oka haha nĩ amahũra njeki kana ndanamahũra, nĩ amaikia mbere kana ndamaikia mbere.
Atangĩoka nĩ angĩamateithia. Koguo na gĩtĩo tukue tunakuja hapa kwa heshima, tunapokea viongozi wetu na wageni wote. Rais, asanti, warora rĩngĩ. After 1 month ama 2 months, rudi hapa, uko karibu tena na tena.
Haya, niko na mama anaitwa Veronica, 1 minute tafadhali. Masaa imechacha.
Andũ a Kabati mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mũkenete nĩ mũnene gũka gũkũ, tũmũrehage rĩngĩ. Rais, tunakushukuru sana kwa kutuletea maendeleo Murang'a. Tulikupatia kazi 2022, ukaandika manifesto, ukaandika zile kazi utafanya. Leo tumeona umetengeneza soko hapa, tunakushukuru. Ni watu wangapi wamefurahia soko? Tuonyeshe rais two term, two term. Asante pia rais kwa maendeleo ya barabara. Rais, ukifanya budget hiyo ingine, kuna barabara moja hapa tunakuomba, dual carriage ya kutoka hapa ipite hivyo mpaka Sagana. Tunataka hiyo dual carriage, tupewe hiyo barabara. Rais, tunasema pia uendelee kufanya kazi ya ukulima, kuboresha ukulima, kahawa iendelee kuwa na bei sawa, maziwa iwe na bei sawa, na wamama wote wachungwe, sababu mama akichungwa jamii imechungwa. Asante Rais kufika, asante kwa Profesa Kindiki Fireman. Tuseme two term kwa rais, two term. Na 2027 rais, tunakuahidi hivi, hawa ndio walikupatia kura ukapelekwa mpaka pale State House.
Asante.
Hawa 2027 ndio bado watakurudisha ikulu ya State House. Ni wangapi wako na kura ya rais?
Asante.
Kura ya rais.
Haya.
Barikiweni sana. God bless you.
Haya, niko na mama Sabina Chege, 1 minute alafu tupangane.
Andũ a Kabati mũrĩega, nĩguo mumagĩra. Jeshi mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Jeshi mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Nĩ mũkire nginya jeshi kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri. Nĩ mwakena nĩ maendeleo, nĩ mwakena kĩharo nĩ gĩgũthondekwo. Niĩ ndoka kũmũria kaũndũ kamwe, nĩ inyuĩ mwaumĩrire tene.